Cha Magufuli watu wengi sana walikamatwa kwa kesi zilizokuwa zikiitwa uhujumu uchumi au money laundering, yani utakatishaji wa fedha. Watu wa makampuni mbalimbali walikamatwa na akaunti zao zilikuwa zimekuwa seized na serikali. Sasa hiyo ikaenda muda mrefu, watu walikuwa na kesi za uhujumu na hizo money laundering. Ikaenda muda, baadaye wakaamua kutengeneza sheria ya plea bargain, yani kwamba mshtakiwa akiri na akubali kurudisha pesa kwa serikali au akubali kurudisha value ile ambayo anadaiwa kwamba labda ameitakatisha au ameihujumu. Kwa hiyo mtu akikubali anaweza akasaini akaanza kulipa taratibu, akatoa labda 10% au akatoa pesa nyingine kwa mkupuo, akamaliza kabisa kesi. Kama mnavyoona hapo juu kwenye pinned link hapo juu mnaweza kuona ukaguzi akaunti ya plea bargaining waliokamuliwa waliamsha. Unaona kabisa hapo kumekuwa attached na picha ya watu walikuwa wakipeleka pesa kwa wanaita Kiswahili wanaita malundo ya noti, yani maboksi ya pesa cash wanazipeleka. Sasa unapelekaje cash usilipe katika benki, katika accounts za serikali? Hizo cash zilikuwa zinakuwa handled namna gani? Kwa sababu unajua serikali haipokei cash. Serikali inadili na miamala ya benki moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi walipeleka, waliokuwa hawana walitoa mali zao nyingine, hati za nyumba, hati za viwanja, mali walizokuwa wakimiliki ili kuweza kuziba magepu yale ambao wanadaiwa na wao kuachiwa huru, kwa sababu kesi zile kama unavyofahamu zinakuwa hazina dhamana, zinakuwa hazina bail. Mhusika anakuwa tu anatakiwa kuwa gerezani mpaka siku ya hukumu, kama atafungwa ama ataachiwa huru. Kwa hiyo sasa tuhuma zilikuwa zinakwenda kwa DPP wa wakati huo Biswalo Mganga, akishirikiana sana na aliyekuwa gavana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba zile pesa walikuwa wanachepusha, wanazichukua wao, wanaweka kwenye akaunti zao, waliweka kwenye akaunti nyingine iliyoko China. Mali nyingine walikuwa wanachukua kama magari, majumba. Kuna wakati tulisikia wakina watu wa GSM walikuwa na mgogoro kama huo na au wakina Makonda, kuna magari tu yalichukuliwa, magari mazuri mazuri ya bei kubwa na vitu kama hivyo. Na kuna nyumba ambazo moja ya nyumba ilizungumzwa sana ni nyumba ambayo ile kampuni ya television ya Wasafi ilikuwa imekodi maeneo ya Mbezi Beach. Hiyo nyumba muhusika naye alikuwa gerezani, alipopewa plea bargain, ile nyumba ikachukuliwa ikiwa na thamani kama ya bilioni 1 na kitu. Lakini cha kushangaza baadaye ile nyumba imeonekana hati yake iko kwa jina la mtu binafsi, na mtu anayetajwa ni huyo huyo aliyekuwa DPP. Sasa cha kushangaza, Samia alivyoingia katika madaraka ya full rais, maanake alikuwepo, sio kwamba alipopanda, tuseme alipopanda tu madaraka hayo kurithi cha Magufuli, kwa sababu alikuwepo pia katika hiyo serikali akiwa kama kiongozi mtumishi namba 2 wa taifa. Alipopanda yeye alimteua tena yule yule DPP Biswalo Mganga kuwa jaji, kitu ambacho kilileta minong'ono, tafsiri nyingi kwamba huyu mtu kama anataka kulindwa ili asiweze kushtakiwa, sababu majaji wana kinga kinga fulani kisheria, labda kama akiwepo mwanasheria nilimuona hapa Mwalimu Malima anaweza kuja kutufafanulia kwamba kwa nini majaji wana protection kwa level gani, kwa makosa gani na vitu gani. Na ni uteuzi ambao pia ulilalamikiwa kwa sababu katika vetting ushauri ulitoka kwamba huyo mtu hapana, ana dosari. Hata baada ya kumteua, kabla ya kumwapisha, watu walipiga kelele sana kwamba huyo mtu asiapishwe kwa sababu kukamilisha ujaji wake ni mpaka kuapishwa. Kwa hiyo kama rais angesikiliza angeweza kuahirisha kumwapisha. Malalamiko yalikuwa ni mengi sana mitandaoni kutoka kwa wanasiasa, wanaharakati, watu wa sheria, watu walioporwa haki zao, lakini bado aliendelea na kumwapisha. Sasa leo rais alikuwa anazindua, usijue anaapisha, sikuona ile kitu inaitwa tume ya maadili ambayo ameteua nafikiri makamishna wake hivi karibuni. Sasa wakati anawaapisha labda na kuizindua, amezungumzia hilo jambo.
anawapa wale watu kazi ya kufuatilia. Unawapa watu ya tume wa maadili vipi wakati kitu kipo straight, ni police case, ni criminal case, inafahamika na mtuhumiwa unafahamika, umemweka kwa pani kwenye serikali yako. Ndicho kitu ambacho watu tunataka kukijadili hapa. Mhusika mkuu namba moja ni Biswalo, mhusika namba mbili ni Makonda. Sasa hawa watu wapo, watu wa minong'ono ni mingi. Kwa nini rais anabaki kuzungumza na yeye kama kulalamika kama sisi wananchi, wakati yeye mpaka ana organs hizo, mpaka ana vyombo mpaka hivyo vilivyojua kwamba kuna akaunti imefunguliwa kupeleka China. Kama unajua akaunti utajua waliofungua na utajua ni kiasi gani kilichopelekwa. Kwa hiyo hakupaswa hata kuzungumza haya mambo hadharani zaidi ya kuchukua hatua. Basi nafikiri kwa utangulizi huo, Brother Andrew, unaweza labda ukasema chochote. Karibu.
Okay, nashukuru sana brother Alpha, lakini nataka nikuambie kitu kimoja cha kwanza kwamba kama Baba King alivyozungumza, huwezi kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumchukulie hata yule dikteta wao mkubwa ambaye alikuwa amewanyanyapaa sana na kuwasumbua hata viongozi waandamizi wa CCM, Magufuli. Niambie ni wapi alimchukulia hatua mwana CCM yeyote, mfadhili yeyote wa CCM, aliyekuwa katibu wa CCM, aliyekuwa mtu yoyote alikuwa mwenye nyadhifa ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakumgusa hata mmoja. Nguvu yake yote alipelekea kwa wapinzani ambao hawakuwa na mamlaka yote ndani ya serikali, hawakuwa na utumishi wowote, hawakuwa na maamuzi yoyote. Lakini yeye kwa sababu alikuwa hataki kusikia minong'ono wala kelele za watu wanaompinga na chama chake, akaamua kuwashughulikia ipasavyo wapinzani. Sasa haya mambo ya Biswalo na Makonda, it's the same story, kwa sababu wana CCM wanajua, Watanzania tunajua kwamba wale ni ma criminals wahuni ambao kwa sasa hivi ingekuwa ni nchi ambayo ina maadili ingekuwa washachukuliwa hatua, lakini kinyume chake wanapandishwa vyeo. Na usishangae Makonda huyu siku moja ukasikia ndio katibu mwenezi wa CCM. Hawa jamaa hawana aibu, kwa sababu they are not accountable. Wanajua kabisa kwamba hakuna mtu atakayewachukulia hatua. Unajua hii swala la kuteua mtu mmoja, nilikuwa nasoma leo yule jamaa aliyekataa kuteua cheo kile cha ukuu wa wilaya akasema mimi napata milioni 7 inaendaje kufanya kazi ya milioni 3? Unaona kabisa nguvu aliyokuwa na rais, yani ni mamlaka ambayo huwezi kuyaelezea dunia, dunia nzima huwezi kuyaelezea. Ni mamlaka ambayo yanatufanya sisi, yani kuna wakati unafikiria kwamba hizi bunduki za Marekani labda zingekuwa Tanzania zinauzwa sana, kuna watu wangekuwa wengine washapigwa risasi barabarani. Sasa ni vitu vya kuudhi na kukera sana kwamba hau kama mtu ni criminal mnamwachia na mnampa ulinzi. Sijui kama Makonda na ulinzi wa serikali, lakini Makonda hakutakiwa kuwa mtaani hata kuanzia siku ya kwanza alivyoacha ile nafasi ya ukuu wa mkoa. Hakutakiwa kuwa mtaani kabisa kabisa. Yaani hakutakiwa kuwa mtaani kwa njia yoyote ile. Hakutakiwa kuwa mtaani. Amefanya maasi na mabaya mengi sana ndani ya nchi yetu. Lakini CCM always hawafanyi kitu kwa manufaa ya taifa, wanafanya kitu kwa manufaa ya genge lao. Wanachoweza kufanya ni kama unavyomuona huyu nani huyu spika wa bunge alituambia ukweli ambao pamoja na kwamba simkubali 100% nani huyu spika wa bunge kwa mabaya aliyotufanyia Watanzania hasa upinzani, lakini kwa hili alionewa. Lakini alionewa kwa sababu gani? Aligusa sharubu za mzee. Sasa alizungumza ukweli, wakaona kwamba huyu ametushughulikia. Kwa hiyo lakini sasa wanamnyamazisha, sio kwamba wanamshughulikia, wanamnyamazisha tu kwamba tumekutoa kwenye uspika, lakini marupurupu yake yote yapo, ulinzi wote anao, kila kitu anacho. Na juzi nimemsikia akiongelea huko kwamba serikali haiwezi kuletea kitanda, haiwezi kuletea godoro, haiwezi kuletea sijui nini, upuuzi mtupu. Kwa hiyo naye sasa hivi amebanwa, anaanza kujipendekeza pendekeza, labda anaweza akakumbukwa, na hawatamtupa kwa sababu hata leo akitoka Samia kwenye urais kwa njia yoyote ile akawa sio rais, utamsikia huyu jamaa ni mjumbe wa kamati kuu, utamsikia ni mwenyekiti wa bodi. Yaani hawa jamaa, angalia huyu nani alikuwa waziri mkuu, Mizengo Pinda. Huyu mtu ambaye anacheza na wajukuu zake na yuko kila siku ana mabuti yuko shambani. Kwa nini mnampa kazi za matume tume na ndani ya chama kwamba yani hakuna vijana kweli, vijana ambao wanaweza kusimamia hizi kazi? Kwa hiyo wanawekana, kulindana, kuonyeshana njia kwamba hapo usifanye hivyo, ukifanya hivyo unakosea, utakosea vibaya, na huwa tunafanya hivi, tunaficha hivi, waache watapiga piga kelele, lakini baadaye watasahau. Tutaendelea, watoto wetu wanakuwa, watakuwa wakuu wa wilaya, tutawapa nafasi mpaka atagombea na ubunge, atakuwa mawaziri, Mambo yanaendelea kwa sababu wigo la watoto wa viongozi kuingia kwenye serikali imekuwa mkubwa mno sasa. Kwa hiyo sasa hawa watu huambii kitu wakakuelewa, kwa sababu wanajua sheria na katiba zinawalinda na hakuna cha kuwafanya. Kwa hiyo hii kauli ya rais kama ulivyoelezea Alpha, nafikiri ni mwenda wazimu tu ambaye anaweza kumuelewa. Yaani kabisa huwezi kusimama kwenye mbele za watu wenye vichwa vyao na akili zao ukasema kwamba umetrace. Sasa kama umetrace, you don't need to tell us, just take action. Na sisi tutakuona ni hilo kwamba katika mambo niliyoyafanya nimegundua kuna pesa za free bargain zimepelekwa huko China na akaunti zao ni hizi na nimechukua hatua. Unachukua hatua, yani sio kutuambia kwamba yani umetrace. The same alivyotuambia mapolisi kama nilivyosema Baba King hapo kwamba nasikia mapolisi wanaweka mafuta kwenye magari yao. Sasa sisi sasa unatuambia vitu gani? Sisi tunataka uchukue action. Kama mpaka unajua wanaweka mafuta kwenye magari yao kutumia mafuta ya serikali, kwa hiyo una uwezo wa kuwakamata na kuwachukulia hatua. Lakini wanaochukuliwa hatua ni walimu wa shule za msingi wanaochapa watoto, hiyo ndio big deal. Hao ndio wanachukuliwa hatua, lakini hao wahujumu uchumi, wahujumu nchi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na manaibu waziri, wote hao wengi hawagusi kwa sababu wana interest na rais. Rais anaweza kuambia mradi upeleke huku kwa sababu ana shamba lake kule, kwa hiyo peleka mradi huu huku, nitafaidika na hili, peleka hospitali hapa, mimi yani kila miradi inayofanyika kwamba Mungu wa Tanzania akiwa na interest, unaona miradi inapelekwa kwa sababu wanakuwa na faida zao. Kwa hiyo nirudisha mic kwako hapa kusema kwamba tusitegemee maajabu yoyote kutoka katika chama hiki na atokee mtu yoyote. Magufuli ni mtu pekee ambaye angeweza kuibadilisha Chama cha Mapinduzi, lakini alifanya nini? Alishughulika na kina Kikwete, alishughulika na kina Kinana, hakuwashughulikia kisheria, aliwashughulikia ile kwamba na wabana, lakini kama angetunga sheria aliyotunga ya kujiongezea nini protection manaibu waziri na naibu speaker, speaker na jaji na waziri mkuu, angetunga sheria pia kusema kwamba atakayehujumu uchumi hata kama ulikuwa rais tutakushughulikia. Mimi ningemuona ni hilo, lakini so far alituvuruga wapinzani kusudi aibe pesa vizuri, na ameziba za kutosha, hazina idadi. Na sasa tuna miaka 30 kurecover nchi yetu kwenda tulipokuwa Kikwete ametuacha 30 years.
Na mimi nichangie kidogo tu alafu tuendelee. Boni, naona mic yako iko on na inaingiliana. Boni, mute mic. Asante sana. Na mimi nichangie kama Liang'ombe ulivyochangia. Haya tunayoyaona leo, sawa, tunajaribu kuona ni kama kitu kipya, lakini hakuna upya wote ambao tunajaribu kuona hapa, kwa sababu tume nyingi zimeundwa hazitoi matokeo. Zimeundwa tume nyingi sana enzi za awamu ya tano na awamu hii ya sita, hakuna hata tume moja ambayo inatuletea kitu ambacho mwisho wa siku kinaeleweka kwa wananchi. Tulishaambiwa juzi hapa kwamba kuna tume imeundwa kwa ajili ya kuchunguza tukio la mauaji kule Mtwara la yule askari polisi. Hadi leo mimi sijawahi kuona hiyo ripoti, na waliosema kuundwe tume ni hao hao ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo huu uundwaji wa tume labda tu ni kama unavyosema Liang'ombe kuu. Yeah, nasema hivi ni kama ambavyo Liang'ombe unatuambia tu hapa kwamba okay, wakati mwingine tuone kama watu wanafanya kazi, lakini ule uhalisia kabisa wa kwamba mtu yuko serious na anatamani mabadiliko makubwa ya kisekta na ya kisera, nilitegemea sana chanzo kikubwa kingekuwa kwenye sheria zetu. Mzizi wa fitina na mapungufu yote ambayo yapo yanayojitokeza kila leo kwenye maeneo mbalimbali ya sekta za serikali na ya kiutendaji Ni kwa sababu ya madhaifu ya katiba iliyopo, kwa sababu ya madhaifu ya sheria zilizopo. Zimetungwa sheria kandamizi nyingi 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 nyingi. Kama kweli watu wangekuwa wako serious na kuona uhalisia na ukweli wa mambo ulivyo, mara tu rais aliposhika madaraka yake, la kwanza kabisa ilitakiwa kuziangazia sheria mbovu, sheria kandamizi. Huwezi leo ukasema eti unataka kupambana na masuala ya maadili au unataka kupambana na masuala ya wizi na rushwa kubwa kubwa, wakati sheria zako zote hazikuwezeshi kupambana na hizo na hayo matatizo ambayo unafikiria kwamba unataka kupambana nayo. Sheria nyingi ni kandamizi. Sheria nyingi zimetungwa kwa ajili ya kuwabeba baadhi ya wachache. Leo utapambana nazo vipi? Kuna wakati mpaka watu wamewekewa kinga wasishitakiwe. Yaani yote hayo ni katika ile kutengeneza mazingira tu ya kwamba wachache wanufaike zaidi kwa faida binafsi, lakini sheria hizo bado zipo zina prevail mpaka leo. Sasa unashindwa kuanza na mabadiliko ya sheria ambazo ni mbovu. Unashindwa kuanza na mabadiliko ya sheria kuu ambayo ni sheria mama ambayo ni katiba ambayo ndio ingekupa mwongozo wa kudili na haya matatizo yote yaliyoko chini chini yako. Then unaanza tu kukata mti, kukata matawi eti ukitegemea kwamba huu mti utanyauka tu, unashindwa kukata mizizi. Mimi naona kama ni yale yale maigizo tu ya siku zote na kwamba hili nalo litapita tu kama kaupepo. Maana kikubwa ambacho kilitarajiwa kufanyika mara tu baada ya kama kwa kweli kuna kiongozi ambaye yuko serious na ni kweli anataka haki za watu zitamalaki, ilitakiwa kuanza na sheria zote mbovu mbovu mbovu, sheria zote kandamizi, fyekele mbali hizo sheria, peleka bungeni zote wazilizovu waziondoe. Sasa tunapambana na kuitafuta haki wakati sheria hazitoi haki. Sio rahisi, sio rahisi. Sasa kwa mfano hiyo sheria ambayo mmekuwa mkiitaja hapa, sheria sijui ya makosa ya hujumu uchumi, ambayo mwisho wa siku inapelekea watu kufanya pre-bargaining. Haya, pre-bargaining inakuwapo ni mtu yani mtu na mtu mnakaa pembezoni, mnaelewana, mnakubaliana kupeana shilingi ngapi. Hiyo si ni rushwa? Huo si ni wizi? Sheria si bado ipo? Sheria hiyo si mpaka leo bado ipo, ina prevail. Hata likitokea lingine kesho, ina maana hii sheria hiyo hiyo itatumika. Watakwenda hivyo hivyo mezani kuzungumza. Kwa hiyo tumetatua nini hapo? Mimi nilitarajia waanze na sheria mbovu zote, sheria kandamizi. Sasa kwa mfano mambo kama haya huyasikii vyombo vya habari vikiyafafanua au vikiingia kwa undani zaidi kutaka kuwajulisha wananchi na kudadavua undani wa matatizo. Kwa mfano wametutajia kwamba kuna fedha zinaonekana kupelekwa sijui benki ya China na zinaonekana hazionekani. Unaona? Sasa tulitegemea vyombo vyote vingekuwa vinaangazia kwa undani mambo kama, lakini sasa sheria mbovu zilizopo, vyombo vya habari haviwezi kuripoti haya mambo. Haviwezi kuripoti, haviwezi kusema chochote, viko kimya. Sasa matokeo yake tunaanza kusikia viongozi wakuu kama rais ndio anaanza kulalamika na yeye sasa. Anaanza kuongea yeye sasa. Yaani haya mambo yalitakiwa yaongelewe na vyombo vya habari mapema iwezekanavyo kwamba kuna wizi hapa, kuna wizi. Yaani kama rais anapewa tu taarifa au anajulishwa hivi. Lakini mambo tayari yako mtaani kwa sababu vyombo vinaingia ndani vinachunguza. Lakini leo inabidi mpaka mama asubiri, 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 asubiri mpaka aje ashtukie muda umekwenda. Hakuna chombo cha kiuchunguzi, kwa sababu kuchunguza utafuatiliwa, utaletewa sheria hizo mbovu, utanyanyaswa huku na huku, mwisho wa siku kituo kako kanafungiwa. Kwa sababu bado waziri ana mandate na hivyo vyombo vyenu vya habari vyote. Kwa hiyo shida bado iko kwenye sheria mbovu. Sheria ni nyingi, ni nyingi na ni mbovu nyingi sana. Na hili swala la katiba ambayo kila siku tunalisemea hapa, mama kama ni mzalendo anataka kuonyesha kweli yuko tayari kwa ajili ya nchi hii, atuandikie, atuletee katiba, tuandike, atoe go ahead watu waandike katiba hapa. Tutengeneze sheria ambazo zina mahusiano na jamii ya leo ya Tanzania. Ndipo mle tutajitengenezea sheria nzuri ambako mwisho wa siku tutaanza kuwajibishana sawa sawa. Sasa leo unasema huyo sijui unamchunguza huyo Biswalo, huko ana kinga ya kutokushtakiwa. Then inakuwaje?
Haya, umemkuta na makosa, hukuwa na kinga, hashtakiwi. Sasa unashtaki vipi sasa? Yaani kwa wakati tayari ushamwekea kinga. Lakini kingine mimi ambacho nashangaa kama Liang'ombe anavyoshangaa, haya mazongezonge yote nani ambaye alikuwa hayajui? Yani huu mambo ya kunyang'anya haki za watu, mambo ya kupora mali za watu, mambo ya kuingia kwenye akaunti za watu, nani ambaye alikuwa hajui? Kwa nini walikuwa kimya? Kwa nini walikuwa hawaongei? Leo ndo nakuja kuongea too late, yani watu wameshaumizwa. Hata kama ulikuwa sio kiongozi, lakini ulitakiwa kushauti. Mbona wengine ambao hawakuwa viongozi, mbona walishauti? Hata kama waliumia, lakini walisema ukweli kwamba hapa hii sio haki, hii sio sawa. Na sasa unaposema okay, mimi nilikuwa sijui kiongozi wa chini nisingeweza kusema. Sasa wewe sio kiongozi. Wewe sio kiongozi, bali ni wewe ni msaka mshahara tu. Huwezi ukatuambia eti unaona kabisa ukandamizaji unaendelea hapo. Sasa sisi wenyewe wananchi ambao hata sio wa viongozi tunaumia, tuna shout tunapoona kuna ukiukwaji wa haki za binadamu mahali, tunazungumza, tunapaza sauti. Sasa wewe kiongozi ambaye tena unakaribia kabisa kuwa kiongozi wa nchi, unaona ukandamizaji unafanyika, unashindwa kushauti, unashindwa kusema, eti unaogopa ni mimi sio msemaji mkuu. Sasa wewe hufai kuwa kiongozi. Wewe unafaa kwenda tu kuuza duka la mangi pale na kupokea mshahara wa mangi kama mfanyakazi wa kawaida, na sio kuja kutuambia eti wewe ni kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi lazima sacrifice. Watu wanakuwa viongozi kwa sababu wanajitoa mhanga. Uongozi ni kujitoa mhanga. Unapoona kwamba unataka kuitetea jamii, kweli uko serious na ni kiongozi, unajitoa mhanga, unajitoa mhanga kweli kweli. Maanake unaweka rehani maisha yako kwa ajili ya kutetea jamii yote nzima. Sasa huyu anaumizwa pale, wewe umejificha, umeficha makucha yako, siku mbili tatu unakuja kuanza kutuambia mimi ni mtetezi wenu. Hapana, hapana. Wakati wanaumizwa wale, haya, wamepotea wananchi wangapi? Hakuna mtu alisimama kusema. Wananchi wangapi wamepoteza? Wananchi wangapi wamewekwa kwenye viroba huko? Hakuna mtu tulimsikia anasema. Leo nakuja kutuambia oh, mimi si nini, mimi natafuta haki, haki za watu zezi. Sawa, umechelewa. Sasa unaonyesha huo ni udhaifu pia wa uongozi wako. Unaona? Kwa hiyo sasa leo eti unashawishije mimi niendelee kuamini kwamba kweli hapo kuna mapinduzi makubwa? Mapinduzi makubwa, tuletee katiba. Hivi vingine vyote ni vionjo vinaingilia kwenye katiba ambayo ni mbovu. Lakini kama katiba ni nzuri, haya mambo yote hatuwezi kuyaona. Hakuna mtu atakuja kuwa anajifanya bosi au anajifanya yeye machino kila kitu, yeye ni bouncer. Yule mwamba alifanya hivyo kwa sababu alishaona mwanya wa katiba.
Nothing compares to an indulgent escape. Book now and discover our collection of hand-picked.
Unafaa kutawala watu wote mpaka na kuwaweka mifukoni. Rais wa Tanzania ana uwezo wa kutuweka wote mifukoni. Ndio maana hata kipindi kile mnasema wote wamefyata mkia. Sheria mbovu na katiba mbovu tulionayo ndio inapelekea haya yote.